Wako wanachuoni ambao wamesema haijuzu mtu kutoa isipokuwa ni aina ya nafaka zilizotajwa. Tunajua kwamba vitu ambavyo vimetajwa havitumiki sasa hivi. Huwezi kumpa mtu kilo 2.5 za tende ukamwambia hii ni zakatul fitri kwetu, hawataona thamani yake kwa sababu sio chakula ambacho kinaliwa katika siku ya Idi. Wala ukampa mtu ngano, si chakula ambacho kinaliwa kwetu katika siku ya Idi. Kwa hiyo wanachuoni wetu wakabadilisha kiasan kwamba kutoka katika nafaka ya hivi vilivyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja katika nafaka ambayo inaliwa zaidi katika maeneo tuliopo, nayo ni mchele. Lakini huwezi kulikuta neno al-urz limetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajataja mchele. Kwa hiyo wamechukulia kiasan kwa maana ya nafaka na kile chakula ambacho kinaliwa zaidi na watu katika siku ile na hususan katika siku za sikukuu, ili kumfanya maskini asiendelee kuombaomba. Kwa hii ni jambo la mwanzo. Jambo la pili, wanachuoni wetu wanasema baadhi ya wanachuoni wetu wanasema kwamba haijuzu kutoa zakatul fitri isipokuwa nafaka. Yani unatoa kilo 2.5 za mchele kwa idadi ya watu walioko nyumbani kwako kuwapelekea watu wanaostahiki. Haijuzu kutoa kitu kingine. Mathalan, mimi sina mchele, nikasema nitoe pesa kilo 2.5, nikapiga hesabu kilo moja ni shilingi ngapi, mara 2.5, nikapata kiwango cha fedha, nikasema haya, hizi fedha nawapelekea wenye kustahiki. Baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wanasema hiyo itakuwa sio zakatul fitri, itakuwa ni sadaqa mina sadaqat. Umetoa sadaka kama zilivyokuwa sadaka zingine, lakini haitahesabiwa kwamba hiyo ni zakatul fitri ambayo imefaradhishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kauli hii inatokana na nini? Kwamba msimamo wao wanafuata nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzingatia kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile zilikuwa zikipatikana fedha, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajataja fedha. Kwa hiyo kama hajataja fedha, ina maana kwamba ameona umuhimu wa kutoa nafaka kuliko kutoa fedha. Lakini upande wa pili kuna kauli za wanachuoni wa Kiislamu zikiongozwa na Imamu Abu Hanifa na wafuasi wake radhiallahu anhu, ambao wao wanasema kwamba inajuzu mtu kutoa kiwango cha fedha kwa kiwango cha ile zakatul fitri aliyokuwa anatakiwa kuitoa. Tuchukulie kwa mfano kama ni kilo 2.5, tuchukulie mchele mzuri ni shilingi 2000. Kwa hiyo kilo 2.5 tunazungumzia shilingi 5000. Kwa hiyo zakatul fitri kwa mujibu wa kauli hii ya Imamu Abu Hanifa, mtu anaweza akatoa shilingi 5000 kwa maana ametoa zakatul fitri ya kichwa kimoja. Na Imamu Abu Hanifa amejuzisha hivi, naye vile vile ametegemea katika kiasan, katika kuangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuangalia utekelezaji wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utoaji wa zakatul fitri, akaja na jitihadi yake kwamba kutoa fedha nayo ni jaiz. Na kauli hii ya pili ya Imamu Abu Hanifa imeungwa mkono na baadhi ya wanachuoni wakubwa kama Imamu Hasan al-Basri, Imamu Sufyani Thauri na Imam vile vile Ibn Taymiyyah, nao wameunga mkono kwa kujuzisha mtu kuweza kutoa kiwango cha fedha kama zakatul fitri. Na kusema kweli, hata mimi mzungumzaji naona katika hili la pili kuna urahisi mkubwa kwa mujibu wa hikma ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumzia, aghnuhum anis sual, watoshelezeni maskini na kuombaomba katika siku ya Idi. Kwa kama tutawajazia michele peke yake, ina maana kwamba hawezi kula mchele peke yake, mtu ni maskini, hana chochote, itabidi atafute mafuta, itabidi atafute kitoweo cha siku hiyo ya Idi. Kwa hiyo itamlazimu auze mchele aliopewa anunue vitu hivi vingine, kitu ambacho kinawezekana kikawa sio sahihi. Lakini anapopewa mchele na mwingine akampa fedha, hapo atakuwa amemtosheleza, kwa sababu mchele utatumika katika kupika, lakini kitu kingine atanunua mafuta, atanunua chumvi, atanunua mafuta ya taa ya kuweza kumsaidia kuweza kupika. Hii imerahisisha sana swala zima la zakatul fitri. Kama tulivyozungumzia, kuna baadhi ya nchi ambazo hawana watu wanaostahili kupewa zakatul fitri, wanasafirisha fedha kuja katika nchi maskini. Kama tukichukua kauli ya kwanza tukasema hii ndio sahihi zaidi, basi itabidi wale watu wachukue makontena ya michele waisafirishe ifike mpaka Afrika igawanywe. Itachukua muda gani mpaka kufika kwetu ikawa kama zakatul fitri? Lakini sasa hivi anakutumia fedha tu kwenye simu yako ya mkononi, zakatul fitri zangu 50,000 hizo hapo za watu 10, naomba nunueni mchele, fikisheni kwa wanaostahiki, na wanaostahiki wanapata. Kwa hiyo ukiangalia kauli hii ya pili ambaye ni ya Imamu Abu Hanifa iliyoungwa mkono na wanachuoni kama Imamu Thauri na Ibn Taymiyyah, inarahisisha sana swala zima la utoaji wa zakatul fitri. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zangu Waislamu, ibada zote hizi mbili, aina zote hizi zakatul fitri zifanyike, tusilazimishe aina moja peke yake.
Wanaotaka kutoa nafaka na mchele kana biha, watoe, wasaidie. Wanaona kwamba tutoe fedha ili zimsaidie huyu maskini kutimiza mahitaji yake mengine yatakayomfanya atengeneze hichi chakula aweze kula na wala asitoke barabarani, nao wafanye. Tusilazimishane kuchukua aina moja ya zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, tunahimizana kwamba tujiandae kuweza kuandaa zakatul fitri na tuzifikishe kwa wanaostahiki, wale ambao kweli wana shida, tuwatafute na tuwafikishie. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.